Kuja kutokea baada ya Kiduchu kukutana na Pascal? Baki na mimi hapo, lakini pointi ya msingi, hakikisha umesubscribe kwenye chaneli yetu ya Simulizi Plus ili mwanafamilia uwe mtu wa kwanza kupokea video zetu kila tutakapokuwa tunaachia video mpya. Okay, twende kazi. Bwana, baada ya Pascal kukutana na Kiduchu uso kwa uso kule kijijini kwao na Kiduchu, sasa kuna mawili ambayo yatajitokeza ama huenda yakajitokeza: Kiduchu kuondoka na Pascal ama Kiduchu kumwambia ukweli kile kilichotokea mpaka yeye akarudi kijijini, kwa maana haikuwa ridhaa yake na hawajakosana chochote yeye na Pascal. Tegemea kuna kitu kwamba Kiduchu anaondoka na Pascal wanarudi mjini, lakini Kiduchu asifikie tena kwa Lydia. Yani Kiduchu akatafutiwa nyumba nyingine na akaishi maisha yake kama kawaida. Tegemea kuona kitu kama hicho kwenye next episode, yani episode ambayo inakwenda kufuatia ya ndoa. Kama unavyojua kwamba huku kijijini mama yake na Kiduchu anapambana kwa hali na mali ili Kiduchu aweze kuolewa, lakini Kiduchu hataki. Yani ina maana kwamba Kiduchu moyoni mwake kuna mtu ambaye anampenda na ndo matarajio yake makubwa kwamba huenda ipo siku atakuja kuolewa na huyo mtu. Huyo mtu ni nani? Ni kujuze tu kwamba huyo mtu ni Pascal. Kwa hiyo hapo mbeleni tegemea kumuona Kiduchu akiwa kwenye penzi zito na Pascal. Kule kwa Lydia sidhani tena kwamba kuna mapenzi tena. Yani Pascal sidhani tena bado anampenda Lydia kama alivyokuwa anampenda hapo awali. Sasa kashagundua ukweli kwa kile ambacho kinachoendelea, tegemea kumuona kwenye penzi nzito yeye pamoja na Kiduchu. Bwana, huu ulikuwa ni uchambuzi tu, tukutane kwenye episode yenyewe husika. Asanteni sana.